Bila shaka haujambo bwana SnS popote pale ulipo, karibu tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama tulivyokuahidi kwenye episode ya kwanza kwamba episode ya pili tutakuwa na Sma, amesharejea hapa. Sma, mambo vipi?
Bana, nashukuru Mungu, sijui wewe.
Nimekumiss kwenye episode ya kwanza lakini
Mimi mwenyewe nasikitika sana kuikosa yani. Nawaheshimu sana wana GPS.
Au vipi?
Yes.
Henry kama kawaida na Ali tupo tumetimia hapa. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kama ambavyo imekuwa kwenye episode zilizopita tumeiangalia Syria na bado tupo tunaangalia Syria kwa sababu bado mambo ni mengi, utawala mpya na mengi yanaendelea. Sasa latest kabisa ni kwamba Jumapili, ukihesabu masaa karibu kama 12 hivi, Israel imefanya mashambulizi zaidi ya 60 ya angani kote Syria, ikilenga Damascus na vitongoji vyake. Mashambulizi haya ni sehemu ya mkakati wa muda mrefu wa Israel unaolenga kudhoofisha ulinzi wa anga wa Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Usiku uliopita vikosi vya Israel, ukimaanisha Jumamosi, vilishambulia maghala ya silaha na mifumo ya ulinzi wa anga katika wilaya moja ya Damascus karibu na maeneo ya waandishi wa habari. Mashambulizi mengine yalilenga maghala ya silaha katika mkoa wa Deraa kusini mwa nchi na Homs kule takriban kilomita 80 kaskazini mwa Damascus. Mashahidi waliripoti milipuko mikubwa ambayo sasa imekuwa kawaida katika eneo hilo. Tangu kuanguka kwa utawala wa Assad, Israel imefanya mashambulizi ya anga takriban 800 nchini Syria na kuiacha nchi hiyo katika hali ya hatari kwa mashambulizi zaidi. Katika mgogoro katikati ya mgogoro unaoendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahidi kutoa msaada wa chakula kwa Syria licha ya vita vya Ukraine dhidi ya Urusi. Hapo awali Syria ilipokea bidhaa za chakula kutoka Urusi, lakini vikwazo na ucheleweshaji vimetishia usafirishaji huo. Zelensky alitangaza mpango wa Grain from Ukraine ulio na lengo la kuzuia mgogoro wa chakula Syria. Nimeagiza serikali kuanzisha mifumo ya usambazaji wa chakula kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa na washirika wanaoweza kusaidia, aliandika kwenye mitandao ya kijamii. Ukraine ni muuzaji mkubwa wa ngano na mahindi, lakini huu ni wakati wa kwanza kwa Kiev kuzingatia Syria kama mpokeaji wa mazao yake ya kilimo. Sasa rais wa zamani Bashar al-Assad ambaye sasa yuko hamishoni Moscow anaripotiwa kuwa na pound milioni 55 ambazo ni sawa na dola milioni 69.4 milioni zilizohifadhiwa katika akaunti ya benki ya HSBC nchini Uingereza. Fedha hizi ni sehemu ya pound milioni 163 ama dola milioni 205 zinazohusiana na familia ya Assad na washirika wao. Akaunti hiyo imekuwa ikipata riba tangu ilipofungiwa chini ya vikwazo vya Uingereza mwaka 2011. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uturuki Yasar Guler ametoa wito wa kupewa nafasi kwa utawala mpya wa Syria, ambapo hapa amenukuliwa akisema utawala mpya uliomuondoa Assad umetangaza kuheshimu taasisi za serikali na mashirika ya kimataifa. Uturuki imeunga mkono waasi wa Syria katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na inaendelea kuwa na majeshi kaskazini mwa Syria. Hata hivyo, mazungumzo juu ya kuondoa majeshi ya Uturuki yanaweza kufanyika chini ya masharti mazuri, Güler aliongeza. Kingine ni kwamba nchini Iraq usalama wa mipaka umeimarishwa kufuatia wasiwasi wa wapiganaji wa Syria kuvuka mpaka kuingia Iraq. Waziri wa mambo ya ndani wa Iraq Abdul Amir Al-Shamar amewahakikishia wananchi kuwa hali ya mipaka inaendelea kuwa ya kutia moyo huku operesheni za kijasusi zikiongezeka. Kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislam IRGC cha Iran Hossein Salami amekosoa pia uingiliaji wa kigeni nchini Syria, akielezea matokeo ya baada ya Assad kama funzo chungu. Alisisitiza jukumu la IRGC katika kulinda Syria, akilalamikia machafuko yaliyofuata baada ya kuondoka kwao. Salami alionya juu ya kutokuwa na utulivu wa kikanda, akifananisha nguvu za kigeni kama mbwa mwitu wenye njaa wanaoitafuna Syria isiyo na kinga. Sasa haya ni updates latest ya kile ambacho kimetokea Jumapili na tukiwa katika wiki mpya sasa hivi, lakini hali kama ambavyo umesikia mambo yanaendelea huko. Lakini swali la muhimu kabisa ambalo ningependa nilipeleke kwanza kwako Henry ni Israel inataka nini huku tena inapiga piga mabomu huku?
Israel nafikiri wana exploit au wanatumia fursa ya Syria kutokuwa kwenye utengamano kamilifu, kwa sababu bado wako kwenye mchakato wa kufanya transition. Sasa kwa muda mrefu sana Syria imekuwa ikishirikiana, hasa iliyokuwa serikali ya Assad ilikuwa ikishirikiana na Iran na Lebanon. Iran na Lebanon ni nchi ambazo zina uadui na uhasama mkubwa sana na Israel wa muda mrefu na ambao unaonekana utaendelea kuwa endelevu pengine kwa muda mrefu. Sasa Syria ilikuwa ni route hii, sio kauli zangu tu, ni hata kwa kauli za kiongozi wa kundi la Hezbollah. Jana alikuwa akizungumza, amesema mwenyewe kwamba kitendo cha serikali ya Assad kuanguka na kundi la HTS kushika madaraka kumedisrupt supply route, moja ya supply route zao za silaha manake na logistics nyingine. Kwa hiyo akasema wanaendelea wanavail kuwa na mahusiano mazuri na serikali inayokuja mpya, lakini ikitokea imeshindikana hakuna shida, wana options nyingine kwa mazungumzo yake. Sasa kauli kama hizi maana yake Israel anaona kwamba sasa hivi, unajua kuna kitu kilitokea Libya Sky, lazima watu wajifunze. Baada ya NATO pamoja na wale waasi waliokuwa wanatokea Aleppo kufanikiwa kumpindua na kumuua Gaddafi, silaha ziliangukia kwenye mikono nyingi za watu mbalimbali, yani silaha zilitapakaa hovyo. Hizo zo silaha ndo zileta madhara mpaka kwenye baadhi ya mataifa kama Mali ambako yaliibuka makundi ya jihad na kuanza kufanya mashambulizi na ikasambaa Burkina Faso, Niger, huko kote. Lakini silaha nyingi sana zilitoka. Kwa hiyo baada ya wao kufanya mashambulizi na kumuondoa Gaddafi, hawakuwa wameweka mfumo mzuri wa udhibiti wa zile silaha zilizokuwepo. Kwa hiyo matokeo yake watu wakaenda kwenye maghala, wakabeba cha kubeba, na mpaka sasa hivi silaha Libya zimetapakaa kweli kweli. Na hiyo biashara haramu au ya soko jeusi, black market ya silaha inafanyika kwa kiasi kubwa kule. Sasa Syria pia Assad ameondoka, manake wanajeshi wamekimbia kwenye posti zao, yani ni kama wametelekeza kila kitu. Sasa hizi silaha kwa Israel hii ni opportunity, kwa sababu Syria hata kama serikali inayokuja wanaweza wakawa na mahusiano nao mazuri, lakini iko kwenye maslahi mapana ya Israel kuidismantle to the ground security, yani mifumo ya kiulinzi, lakini pia na nguvu ya kisilaha ya Syria. Kama mtaanza upya. Na kuna kitu cha kujifunza. Silaha nyingi ambazo zilikuwa zinatumika Syria zilikuwa zinatoka wapi? Zinatoka Iran, zinatoka Urusi na China. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Israeli wakifanikiwa kudismantle ile tunasema military arsenal, yani zile ghala la kisilaha la Syria, maana yake uongozi mpya utakao kuja utakuta, yani utakuta nchi ambayo au mazingira ambayo hakuna silaha nyingi za kuwasaidia kuijenga nchi au jeshi la nchi vizuri. Kwa hiyo lazima waingie kwenye mazungumzo possibly na suppliers wakubwa wengine wa silaha, kwa sababu hamna silaha tena zile ambazo nyingi au kubwa mlikuwa mnazitegemea. Kwa hiyo moja, lengo kubwa la Israel ni kuwaiweaken Syria, kwa sababu pia kwa sehemu moja ama nyingine sidhani kama wanaamini kwamba kutakuwa kuna maelewano ya kiasi hicho kwa muda mrefu. Bado kuna makundi yapo pale yanaweza akawa na mtazamo tofauti. Kwa hiyo sisi tumepata fursa ya kuangamiza silaha za hawa watu, whether watakuwa marafiki zetu baadaye au hawatakuwa marafiki zetu, hayo yatajulikana baadaye. Lakini kwa sasa hivi sisi tuna eliminate hizo riski zote. Lakini mbili, mimi nayoiangalia kwa jicho jingine ni lazima kutengeneza demand ya silaha ndani ya Syria. Baada ya mambo kutulia, transition government ikija itahitaji kujiimarisha kijeshi. Silaha ziko wapi? Silaha zote ambazo utawala uliopita zilikuwepo zimeharibiwa, hakuna ambacho mnaweza mkakipata cha kuwasaidia kuimarisha jeshi lenu. Kwa hiyo mtafanyaje? Maanake inatakiwa muangalie soko. Soko mnaangalia wapi? Wale wanaokusupport movement yako, Very likely wanaweza wakawa wao sasa ndio wauzaji wa silaha kwako. Tusitegemee Urusi atawauzia HTS silaha kirahisi rahisi, kwa sababu tayari maadui wa Urusi wanaonekana wengine wanaisapoti hii HTS. Kwa anaweza akawaza kwamba hata kama nikisema nipeleke silaha zangu kule, manake zinaweza zikapatwa kwa urahisi na zikasomwa kwa urahisi. Kwa hiyo option ya HTS au serikali hiyo ya mpito itakayokuja inaweza ikajikuta wanaenda kwa upande wa magharibi. Wakienda upande wa magharibi tayari Marekani, Israel na washirika wake wengine Uingereza washapata soko tayari. Kwa hiyo in a way inaona kama ina mantiki kwenye hayo maeneo mawili.
Okay, sawa.
Nitaka nikazie kidogo ya Henry alichoongea, nadhani vitu vingi ameviongea ambavyo kusema kweli ndio vinakava engo kubwa, lakini kukazia Syria kama Syria anashare mpaka wa moja kwa moja na Israeli, na unaweza ukaangalia kwa Israeli Syria tangu miaka hiyo viongozi wale walikuwa wakiingia miaka ya 60 hiyo, miaka ya 70 babake na Bashar, unaona kabisa walikopo wanajipambanua kwamba Israel ni adui, na ndio maana kuna muda ukiangalia vita vya mwaka 67 Syria alikuwa tayari kwa upande kwenye vile vita vya siku 6. Ni vile tu Syria hakuwa na nguvu na hajawahi kuwa na nguvu kama labda aliyokuwa nayo Egypt kipindi hiko. Kwa hiyo Syria ni adui ambaye ana nguvu sana, na Israel wamekuwa wanamchukulia hivyo kwamba kama Syria yenye nguvu ikitokea ikaja kuwa na nguvu itakuwa ni tishio sana kwetu. Kwa hiyo ukiangalia baada ya babake Bashar al-Assad kuingia, hizi silaha zinazoteketezwa sasa hivi ni silaha ambazo zimewachukua muda kuweza kulitengeneza lile jeshi, lakini jeshi lilidondoka kabisa kwenye vile vita ambavyo walikuwa wameshindwa. Sasa silaha hizi, mashambulizi unaongelea zaidi ya 800, ni mashambulizi makubwa sana. Nakumbuka wanalenga kama hivyo vituo vya kijeshi kama walivyosoma kwenye ripoti hapo, na sehemu nyingine zote ambazo ni za muhimu, maghala yale ya silaha na mpaka meli zile. Yani ni kana kwamba wamekata mabawa na miguu yote ya nchi ya Syria. Unajua kwamba sifa ya nchi ni uwezo wa nchi kujilinda mipaka yake na nini, lakini uwezo wa nchi kujilinda ni jeshi imara. Jeshi imara ni jeshi ambalo lina silaha, na hizo silaha zote ndo hizi sasa hivi ambazo zimeteketezwa. Maana yake ni kwamba Syria atahitaji pengine miaka mingine 30 au miaka mingine 20 awe na nguvu za kuweza kuitishia nchi ya Israel. Kwa hiyo Israel ni kama wamefanya kitu ambacho ni kama movie ya kwenye draft ambayo kama alivyosema mwenzangu Henry kwamba hata kama watakuwa na urafiki na huu uongozi wa sasa, lakini wanajua kabisa haitokaa itokee Mwarabu akawapenda wa Israel. Yani huo ndio ukweli. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo wanakuwa na uhakika kwamba huyu mtu hawezi, na hata kama sio yeye, hata wale wengine pia hawezi, labda vikundi vingine vikisema vichukue, havitokuwa na uwezo wa kuja kuishambulia ardhi ya Israel. Nadhani hiyo ndio mantiki kubwa sana ya mashambulizi haya ambayo yamekuwa
Okay.
yanaendelea.
So Asma, moja kati ya habari kubwa kwenye RT ya tovuti ya Russia ni kwamba uongozi huu uliochukua hata Syria chini ya Abu Muhammad al-Julani umetaka kidogo of course unaona Syria nini Israel wanachokifanya na wameomba msaada. Hii habari inasema mamlaka mpya Syria imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kusaidia kuzuia mashambulizi ya Israel. Kiongozi wa kundi hilo la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Julani amesema katika mahojiano yaliyofanyika Jumamosi kwenye kituo cha televisheni cha Syria TV kilichopo Istanbul. Ahmad al-Shara, jina lake kamili, anayejulikana zaidi kwa jina lake la vita, alizungumza kuhusu Israel kwa mara ya kwanza tangu achukue mamlaka nchini humo. Makundi ya wanamgambo yanaongozwa na HTS yalianzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Syria, of course in background. Sasa Al-Julani anasema kwamba hoja za Israel zimekuwa dhaifu na hazihalalishi ukiukwaji wao wa hivi karibuni. Kiongozi huyo alisisitiza kuwa Israel imevunja mipaka ya mashambulizi nchini humo, jambo ambalo linaweza kuhatarisha kuzuka kwa mzozo mkubwa katika eneo hilo. So hawajamaliza hata mwezi tayari anaanza kupata pressure hii kutoka kwa Israel. Unadhani hii ndio itakuwa changamoto kubwa zaidi kwa HTS na uongozi wa Syria mpya kutoka Israel?
Jahannam ya Syria ndo mwanzo imeanza. Nakumbuka kwenye GPS ya mwisho iliyopita nikasema wa Syria Syria imegeuzwa Libya 2.0, lakini Syria ni tofauti na Libya. Hali yao itakuwa more complex kwa sababu kuna a lot of key players ambao wako behind the scene. Libya ilikuwa ni NATO, hamtaki Gaddafi, wakifanya kazi ya Israeli ya Netanyahu ya kumtoa, na baada ya pale kulikuwa hakuna other complication ya external factors, walikuja baadaye. Lakini kwa Syria it's very complex, na nikasema watajuta haraka zaidi kuliko wa Syria. Nadhani hata sauti za kushangilia ambazo tulikuwa tunazisikia hazijafifia bado. Sasa kauli ya mwisho, mstari wa mwisho ambao umesoma kwamba Israel amevuka mipaka ya kushambulia, si ndio ilivyoandikwa, eh?
Yeah.
Yes. Kwa maana kwamba inatuonesha kwamba kulikuwa kuna makubaliano au kulikuwa kuna kiwango fulani ambacho wao walikuwa kwao ni acceptable. Kwa wao Israeli angefanya kiwango fulani cha mashambulio kwa wao isingekuwa tatizo, ambayo yenyewe kwenye uasilia wake ni tatizo, kwa sababu nyinyi mmekuja kuikomboa Syria. Syria tuichukulie ni nchi yenu, mnataka kuijali. Mtu yeyote wa nje anayekuja kushambulia nchi yenu, haijalishi kashambulia kidogo au kashambulia zaidi, moja kwa moja ni kosa na mnatakiwa muidefend. Ila anachokifanya Israeli ni kitu ambacho kinaitwa demilitarization. Anaigeuza Syria isiwe ina jeshi kabisa. Kwa sababu gani? Israel ndo watu wa kwanza waliobuni na kuanzisha preemptive wanaita preemptive
Strikes.
the strikes ipo, lakini kwamba preemptive threat strikes, kwamba wao wakisha kuchukulia kwamba Freddy huenda akanipiga mimi ngumi, wao wanakuwahi kabla hujawapiga, bila hata kusubiri kwamba tukio litatukia, je Freddy au ni body language yake au chochote. Hiyo ni ndo falsafa ya Israeli. Na kwa kiasi fulani, kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia, kuna makala ambayo nadhani niliyatoa yapo, watu wasiojua kwamba YouTube huwa kwanza unaweka video inakuwa analyzed, ikipitishwa ndo inatoka. Kwa hiyo ikipitishwa atakuja kuiona. Niliongelea Netanyahu aliandika kitabu na akaandika nchi 7 ambazo zinatakiwa zidondoshwe, na kuna makala ambayo tayari yako nayandaa yanatoka. Jenerali wa ngazi ya juu sana wa Marekani anasema, nilienda kumtembelea mshikaji wangu Pentagon, nikaambiwa bana, wameshaandaa vita dhidi ya nani? Dhidi ya Afghanistan. Hiyo ilikuwa ni wakati wa 9/11. Alafu akasema nikaondoka nikarudi siku chache, nikamuuliza vipi, bado mipango ipo? Kwa sababu yeye alikuwa anasema from a military objective hai make sense kwenda kuingia kupigana na Afghanistan nzima. Akasema nikarudi baada ya siku chache, bwana vipi mipango inaendelea? Akaambiwa it's even worse, hali ni mbaya, nina plans. Jamaa akavuta karatasi za kuondoa nchi 7, na hizo nchi 7 zote ni nchi ambazo ndo ziko kwenye kitabu cha Netanyahu. Na alipokuwa anahojiwa Congress, kuna video tushaziweka mara kadhaa na wengine wameshaziona, aliulizwa bana, unataka tumtoe nani? Akasema mkimuondoa Saddam ugaidi utaondoka. Na it's been proven kwamba katika kitu ambacho hakikuwepo katika utawala wa Saddam ni ugaidi, haukuwahi kuwepo. Ila akasema akaulizwa na mwingine nani, akasema Gaddafi. Sasa katika zile nchi 7 kulikuwa kuna Somalia, kulikuwa kuna Libya, kulikuwa kuna Syria, kulikuwa kuna Iran, kulikuwa kuna Egypt, na kama sikosei nyingine ni Jordan, Lebanon kama sikosei, hizo nchi 7. So far 6 kati ya 7 zote zimeshadondoshwa. Aliyebakia nani? Ni Muiran. Sasa anachokifanya nini? Ni demilitarization. Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu ya kulinda maslahi yake. It's the same thing, na hapa ndo naona double standard. All great powers, nguvu zote ambazo ni kubwa, huwa zinalinda maslahi yao. Anachokifanya Mrusi Ukraine is exactly anachokifanya Mwisraeli Syria. Mwisraeli kaona kwamba Syria ikibaki na hizi silaha itakuwa ni tishio kwangu, kwa hiyo inabidi ni neutralize. Anachokifanya Mrusi is exactly the same, kwamba Urusi nani Ukraine inataka kugeuzwa kuwa kambi ya NATO ambayo itakuwa ni tishio kwake, na Mrusi Amekuwa yuko very thorough na yuko makini sana. Kuna baadhi ya sehemu mpaka leo hajawahi kuishambulia ikulu ya Ukraine, mpaka leo HQ, makao makuu ya jeshi la Ukraine, hajawahi kushambulia. Kwa hiyo hapa ndo unapata sasa kipimo cha kuangalia aina ya vita ambavyo vinapiganwa na Ukraine, na Mrusi Ukraine, na aina ya vita ambavyo vinapiganwa na Muisraeli, alafu utapata kujua double standard. Na wenzangu wamegusia nani, pia Henry kagusia kwamba baada ya vita, baada ya kumdondosha Gaddafi, Larry Johnson ambaye alikuwa ni CIA na ni analyst, kwa hiyo ni mtu ambaye ana insight na data na anakwambia silaha zilikuwa zinatoka Benghazi zinapelekwa kwa Mturuki, Mturuki anaziingiza Syria kwa sababu ya kuwa arm wale nani wa Syria. Kwa hiyo sasa unamwomba nani msaada? Nani anakuja kukusaidia? Hicho ndo kitu ambacho na leo nadhani ila one thing pia naomba nimpe credit ya kujua jinsi ya kucheza. Nani Jolani amekuwa very smart katika, of course nishaongelea alikuwa ni Al-Qaeda, alikuwa yuko chini ya Al-Baghdadi na wamefanya walichokifanya ISIS, lakini amejirebrand katika hali ya kujiweka kama yuko very smart. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaambia kwamba hatutokushambulieni, alafu kasema kwamba tulichagua, hii ni kauli ambayo ameitoa latest, sisi tulichagua kutokushambulia kambi za Mrusi. Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia anakuwa very smart. Ila sasa kuna kwa takwimu nilizozipata mimi ni kwamba ilitoka amri ya juu katika viongozi wa juu kabisa wa serikali ya Assad wakati bado yupo, wakati hivi vimeanza, kwamba msipigane na waacheni. Ndio maana unakuta kwamba hata wangekuwa na support kiasi gani wasingeweza kuchukua nchi ndani ya wiki mbili, wala wasingeweza kutoka Aleppo kule mpakani wakaja all the way, hata kama ingekuwa Syria ni dhaifu kiasi gani, ila zilitoka amri kwamba waacheni wapite, which means asilimia kubwa ya wanajeshi wa Syria bado wapo. Kama kweli wao wanataka kunani, tayari wanayo manpower. Ratio ya Hayat Tahrir ni wanamgambo takriban 15,000 mpaka 30,000.
Mpaka 30,000.
Nani ya Syria ni takriban 150,000. Wanajeshi wa jeshi la serikali ya Syria chini ya Assad ni 150,000, ambao hakukuwa kuna mapigano yote significant kati ya jeshi hilo na Hayat Tahrir. Inamaanisha kwamba wale watu bado wapo. Kwa hiyo kama kweli wana nia hiyo, wakae na wale wanajeshi wakubaliane jinsi gani ya kuweza kuiprotect nchi yao. Yes.
Sawa.
Ya, na hapo ni nadhani last ile GPS ya kwanza tuliongea kwamba the point ni kwamba jeshi lenyewe liliamua lisipigane kwa sababu ni kwamba Assad alikuwa kachokwa, na ukiangalia waliokuwa wanapigana mara nyingi pia sio jeshi, Hezbollah ndo walikuwa wanapigana sana, lakini Hezbollah walikuwa wametoka wamerudi kusini kwa ajili ya kupigana na majeshi ya IDF.
Okay, sawa. Tubaki hapo hapo kwako. So Mohamed Al-Bashir ndo ameteuliwa kuwa waziri mkuu wa kipindi hiki cha mpito mpaka so huyu Abu Mohamed Al-Julani yeye ndo anaonekana call the shots.
Ya mpito.
Like, yeye ni nani? Atabaki kuwa hivyo tu au ndo naye anajitengenezea nini ule supreme leader?
Hapo umeongelea watu wawili, umemwongelea waziri mkuu lakini umemwongelea na Muhammad al-Julani. Ya, nadhani ili Syria iweze kutawaliwa vyema, niliwahi kuongea siku moja nikasema aina ya siasa zilivyo za Mashariki ya Kati ni siasa ambazo zinahitaji uwe na mkono wa chuma ili kutawala. Siasa za Mashariki ya Kati au mataifa ya Waarabu wengi, ukiangalia hata Afrika ya Kaskazini, ukiangalia Sudan pia, ukiangalia Somalia, ni sehemu ambazo zina ueneo, regionalism ile ueneo, lakini na ukabila. Yaani ukiangalia ukabila kwa wenzetu unakuwa ni mwingi sana, zile koo. Sasa zile zinakuwa zinaathiri sana katika kupata ile tunasema national integrity, umoja wa kitaifa ambao ni muhimu sana katika kuwa na amani ya kudumu ya nchi hiyo. Kwa hiyo kama panakuwa hamna amani inakuwa ni shida, na ndo mbinu ambayo imekuwa inatumika sana nadhani na mataifa ya kigeni, hata Syria imetumika sana kwamba ili Syria tuiweke kwenye turmoil au kwenye mvurugano ama katika tuseme katika hali ya nchi hii kuwa na vurugu kama ambavyo tunaiona sasa, ni kuwagawanya. Ndio maana ukiangalia huku unakuta kuna Mturuki, huku unakuta kuna Marekani, yani ni vurugu. Kwa hiyo sasa Ukikaa ukamwangalia Abu Muhammad ili aweze kuitawala vizuri, aina gani ya siasa aweze kuzitumia? Ni siasa hizo za kiimla au tunasema autocratic government, ambapo mamlaka mengi yanakuwa, tunasema kile chombo cha katikati ndio kina mamlaka. Mfano unavyoongelea Iran kama ulivyosemea, kuna kina supreme leader au kina Khamenei. Wale ndio ambao ni ndo yani mamlaka, nchi kweli ipo, lakini wana mamlaka makubwa sana ya kikatiba ambayo wanayo. Ukiangalia yeye ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo anapokuja pale rais kwa Iran, yeye ni anakuwa tuseme ni kama tu mshereheshaji na kama kiongozi wa serikali. Nyinyi bana, siasa mimi nimewaachieni, lakini mwenye mamlaka makubwa mtakapohitaji maamuzi makubwa, mimi ndio nafanyaje, nafanya maamuzi. Na ni mbinu tunaweza tukasema ni very smart. Yule wa kwanza kwa Iran, Ruhollah Khomeini, ndio maana nchi imeweza kusurvive miaka 30, ina vikwazo lakini iko stable. Kwa sababu gani? Falsafa ya uongozi ambayo aliandika, yule alikuwa ni mwanafalsafa. Falsafa ya uongozi ambayo aliandika ilikuwa ni falsafa nzuri na unaithibitishaji, unaangalia nchi imeendelea kusurvive. Na ndio falsafa tunaiona mpaka Uingereza. Uingereza kuna familia ya kifalme. Ukikaa ukaangalia, wao walikaa wakaangalia hivi, dunia imeshatoka, maana huu ufalme na nini vilikuwa ni miaka ya zamani huko. Dunia ishatoka huko. Sasa ili tuendelee kusurvive, na ukiangalia ufalme wao tangu enzi za kina King Arthur kule Uingereza umeenda ndo mpaka leo tunaona hapa miaka na miaka. Sasa tuna survive vipi? Inabidi sisi tubaki tu na mamlaka makubwa. Kwa hiyo serikali ndo unaona kuna waziri mkuu kidogo akijichanganya kaondoka, lakini mamlaka mengi familia ya kifalme ama familia ile royal family sasa hivi na mfalme ndio inayokuwa ina mamlaka, wao ndo maamiri jeshi wakuu na vitu vingine vingi. Ukiangalia huyo waziri mkuu anatakiwa aende pale
Buckingham Palace.
aende Buckingham Palace kila wiki. Yani hiyo ni protocol, anatakiwa aende kule kuwakilisha, yani kwamba wewe, yani wale ndo mabosi wako. Kwa hiyo bila shaka Kaka Sky atahitaji autocratic government, atahitaji serikali na ndo Arabu, yani inabidi we mkono wa chuma kweli kweli ili kuweza kuwaunganisha wale. Mkono wa chuma kama kina Genghis Khan aliwaunganisha wale ma Mongols, au yale makabila ya wa Mongols ilikopo ni mawili, either ukubali kuwa sehemu yetu, kama ukikataa tunakukonka, tunakuondoa. Kwa hiyo ni hicho ambacho ndicho atakachotakiwa kufanya, lakini naweza nikasema Abu Muhammad Al-Jolani yupo kwenye situation ngumu sana. Sasa hivi kila mmoja, maplayers wakubwa wote unawajua wewe, nchi nyingi duniani, Marekani, Ulaya, ukiangalia Ujerumani, ukiangalia Uturuki, Israeli, kila mmoja anaangalia pale anafaidikaje na hii Syria. Ukiangalia Israeli wao wameshasema bwana, wewe ukitaka sisi tukupe support yetu, hatutaki. Yani usishirikiane tu na Iran. Hiyo ndo condition yetu. Usiposhirikiana na Iran sisi tutakupa support yoyote. Na unajua West wakiamua kusupport ni kama kilichotokea kwa North Korea, compare North Korea, compare na South Korea. Wakiamua kusupport wewe utakuwa msafi. Marekani wao kama kawaida, huyu ni terrorist moja, ukimtoa terrorist yani ni gaidi na tunasema ana bounty ile ya dola milioni 10. Ukiangalia sasa wao wa Marekani bargaining chip yao unaweza kuona ni hiyo, tutamtoa huyu kwenye hiyo list, nyie hamtakuwa magaidi tena na mtatawala kwa amani kabisa. Huku kuna Mrusi naye ana kambi zake pale za kijeshi bandarini pale na ana maslahi yake. Mrusi naye inavyosemekana maongezi ya kidiplomasia yameshaanza. Wanadiplomasia wake wamekuwa wanaongea kuangalia sasa hatima yao itakuwa ni nini. Kumbuka Urusi kawekeza pale, ana silaha za mabilioni, ana S-400, ana Tor, mifumo ya ulinzi wa anga na nini, na ndio maana unaona baada ya ile Urusi kusizi ile mifumo yake ya anga, ndio maana unaona Syria pia kapigwa sana. Israel alikuwa anapiga, lakini alikuwa anapiga maeneo ambayo yalikuwa sio yanayolindwa sana sana na nani, na majeshi ya Urusi ya wakimsapoti Bashar al-Assad. Ukirudi Uturuki nao ndo kama hivyo, ambao Blinken alienda Uturuki, na bila shaka ilisemekana anaenda hivyo kwa sababu Uturuki ndio namna pekee ya kuwafikia nini hawa waasi.
Na sidhani kama kaisharudi Marekani, lakini alikopo yupo nchini Uturuki. Hiyo ni latest. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Al-Golani ni mtu ambaye ni kama wanagombaniwa sasa hivi. Na ndio maana kama Sky alivyosema, ukikaa ukamwangalia jamaa is very smart. Na niliongea tangu last GPS ile nikasema jamaa ni very smart, na kama ni mimi ningekuwa ni yeye katika viatu vyake, nisingejitutumua eti sasa hivi sijui nipigane na huyu, ningetaka nile kote kote. Kwa sababu huwa naamini, mimi huwa naamini kitu kimoja, unatakiwa uangalie nguvu zako. Kama nguvu zako sasa hivi hazitoshi, usipigane. Kuwa mpole. Na ndio maana Waisraeli wajanja wameamua kumdecapitate kabisa hayo wameweza kuvunja kushambulia makambi na sehemu nyingine zote. Lengo ni kwamba huyu jamaa anaweza baadaye akaja akawa na. Kwa hiyo Al-Golani kama atakuwa ni mjanja, of course lazima ataingia madarakani, lakini ana situation ngumu sana, na ugumu mwingine pia ni hivyo. Unaona huku kuna waasi mara hawa, kuna wale, sijui atawaunganishaje. Nimekuwa najiuliza sana anawezaje kuwaunganisha. Ukiangalia huku kuna wale kwanza walianza kushambulia siku kadhaa zilizopita, walianza kushambulia hawa ambao wanasapotiwa na Israel, na Uturuki, lakini pia wale ambao wanasapotiwa na Marekani walianza pia kushambulia. Kwa hiyo watakuwa na kazi hiyo pia. Nadhani niwache wenzangu pia waongee, nadhani nitarudi tena.
Sawa. Nije kwako Henry. So Marekani, kwa mujibu wa habari latest pia Jumapili, Marekani imefanya mawasiliano ya moja kwa moja na waasi wa HTS ambao sasa wanadhibiti Syria baada ya kumpindua Assad. Hii ni mara ya kwanza Marekani kutambua hadharani mawasiliano ya moja kwa moja na Hayat Tahrir al-Sham ambayo bado inatambuliwa na Marekani kama shirika la kigaidi. Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, aliwaambia waandishi wa habari kuwa Marekani imekuwa ikihusiana moja kwa moja hasa kuhusu hatma ya mwandishi wa habari wa Marekani aliyepotea anaitwa Austin Tice. Blinken alikuwa akizungumza nchini Jordan baada ya mazungumzo na wawakilishi kutoka nchi za Kiarabu ambazo ni Uturuki na Ulaya kujadili mustakabali wa Syria. Sasa yule ambaye walikuwa wanamtambua kama gaidi, kwa sababu bado ili HTS kwa Marekani na nchi nyingi wanatambua kama ni shirika la kigaidi, lakini pia kama ambavyo tumekuwa tukisema mara nyingi, kuna zawadi ya shilingi ya dola za Kimarekani milioni 10 kwa atakayempata Bwana Abu Muhammad al-Julani. Lakini sasa hivi naona wamelainika kidogo, huyu wafanya naye mazungumzo. Hiyo Marekani anataka nini hapa?
Kwanza Sky, ni rudishe nyuma kidogo, Februari mwaka 2021 Abu Muhammad alifanya mahojiano na mwandishi wa jarida linaitwa The Frontline, na wakati wanafanya mazungumzo hayo alikuwa aliinsist na
Sisitiza.
alisisitiza kwamba wao kundi lao la HTS, kwanza yeye alishaachana kabisa mashirikiano na Al-Qaeda pamoja na ISIS, na in fact amekuwa akipigana nao kwenye eneo la Idlib ambalo wao ndo wamekuwa wana serikali pale inaongoza lile eneo, na akasema hawana ugomvi, yani wao hawana ugomvi na wala hawana plani yoyote ya kuishambulia Marekani au nchi za Ulaya. Na ile bounty, hiyo fedha ya zawadi iliyowekwa juu ya kichwa chake ya dola milioni 10, na kwamba yeye ni gaidi, alisema kwamba aliongea lugha ya kidiplomasia. Nazungumzia mwaka 2021. Nimerudisha huko nyuma, alafu tutarudi huko 2024. Hii toni watu wanayoiona kwa Abu Muhammad leo, ukirudi nyuma, huyu mwandishi aliyemhoji alimuhoji kwa kupitia, alitoka Marekani akapita Uturuki, Uturuki akaingia mpaka Idlib, na alimuhoji siku mbili. Ni Marekani huyu mwandishi. Sasa swali la kuuliza, huyu mwandishi alipataje access? Mwandishi wa Kimarekani alipataje access mpaka akawa comfortable akaenda Uturuki, Uturuki akaingia mpaka akaenda kukaa na Abu Muhammad kuzungumza naye by then, na Abu Muhammad akiwa ana strike tone ya kuonyesha namna gani yeye wanataka, yeye anasema sisi tunachokitaka ni kitu kimoja tu, ni kumuondoa Assad na kupunguza maumivu kwa wananchi wetu ambao wamekuwa wakiumia. Na ndio maana wao serikali yao pale Idlib walikuwa wameibatiza jina, wanaita mpaka sasa hivi wanaita the Salvation Government. Yani kwamba ni kama serikali ya ukombozi, yani ya kuokoa, kama wao ndio wanawafanyia salvation wale wananchi. Sasa yule mwandishi alimuuliza swali Abu Muhammad by then kwamba imesemekana nyinyi mnafanya makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, na pia mmekuwa mki exercise mateso kwa waandishi wa habari na watu wengine ambao wanapigania masuala ya haki. Akasema hawafanyi hivyo, sio kweli, lakini yeye na serikali yake wako tayari kualika mamlaka za kimataifa zozote ambazo zitataka kwenda kwenye lile eneo wanalolitawala, waangalie magereza yao yalivyo, waangalie detention facility, kila kitu. Swali la jingine muhimu ambalo alimuuliza kuna mwandishi wa Marekani nyinyi mmemkamata kwa muda na mpaka sasa hivi hamjamwachia. Sasa unaposema kwamba hamwafanyii vitendo vya unyanyasaji au tocha waandishi wa habari, mnamaanisha nini wakati kuna Marekani ambaye yuko kwenye magereza yenu? Akasema kwamba hili jambo yeye hawezi kulizungumzia, kwamba maana aliuliza hamwezi mkamwachia. Akasema mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu liko kwenye vyombo vingine vya kiserikali pale, kwa hiyo siwezi kuamua peke yangu. Kilichotokea baada ya ile interview, wiki mbili mbele, yule mwandishi wa Kimarekani aliachiwa huru akaondoka. Sasa HTS, kundi ambalo linaongozwa na Jolani, yani ni inaonekana serikali ya Marekani na washirika wake wengine na Israel na Turkey na Uturuki wanasema hawa ni wabaya lakini wana nafuu. Yaani katika yale makundi ya pale wanaona hawa sawa wana changamoto zao, ila hawa wana nafuu. Na hiyo nafuu sasa tunatakiwa tu exploit to our advantage. So leo hii watu wanazungumza, nilimsikia hata Sergei Lavrov akiwa Doha anasema we ushangai mkutano wa kwanza tu na international media mtu anafanya na CNN. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kama vile kuna namna Marekani wame influence lile jambo au wana influence na huyu Abu Muhammad. Tukirudi sasa kwenye hoja ya Blinken leo kwamba wana mawasiliano, wana mazungumzo, vitu havitokei kwa bahati mbaya. Unajua bahati mbaya au kosa kubwa ni sisi kukaa na kufikiri mambo yanatokeaga tu. Yaani kwamba wale HTS waliamka wakasema leo tunachukua nchi na nchi ikachukuliwa na Asadi akakimbia. Yaani sio sinema nyepesi kiasi hicho kuchukua mamlaka, yani kuiangusha serikali sio jambo dogo kiasi hicho, na linahitaji mikakati na mipango ya muda mrefu na umakini wa hali ya juu, na wakati mwingine unahitaji support. Nchi nyingi zinazofanya au watu wanaofanya mambo hayo wakati mara nyingi huwa wanapea pia support, either na watu pia walio ndani, lakini pia na support nyingine ya nje. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba kinachotokea sasa hivi, of course muda huwa una reveal, yani unaonyesha mambo mengi wazi. Kinachoonekana tu ni kwamba Marekani wako in favor ya kundi la HTS sasa kushikilia hatma ya Syria inayokuja. Na kila sasa kwa karata zao nafikiri kila wakiangalia inaonekana hili ndio kundi ambalo kwa mtazamo wao labda linaweza wakaenda nalo katika namna ambayo pia lita protect maslahi yao wao, lakini tukumbuke kwenye hili hawako peke yao, kuna Israel pia na kuna Uturuki, na Uturuki wana mahusiano mazuri na hili kundi. Kwa hiyo mimi sidhani kama mazungumzo haya ni ya kwanza, ila kuwekwa wazi, yani ile sasa kukubali kwamba bwana sisi tuna direct contact na hawa watu, hiyo ndio imefanyika jana au I mean leo. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi naliona hili jambo lilivyo na linavyokwenda, nafikiri hawa watu pengine wamekuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu, na ndio maana nimerudi mwaka 2021.
Abu Muhammad alikuwa anazungumza mambo aliyoyazungumza juzi kwenye CNN na mambo ambayo anazungumza sasa hivi kwamba sisi hatutaki kabisa vita wala hatutaki kuingia kwenye uadui na Marekani na Ulaya. Sasa anapozungumza kwenye toni hii, maana yake ni kama hutaki uadui nao unataka nini? Maana yake si uko tayari kushirikiana nao. So kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, maana yake anataka kuja na Syria ambayo itakuwa inashirikiana na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani na Israel pengine. Na ndio maana off camera nilikwambia Abu Julani alikuwa anaongea jana tena, Abu Muhammad akazungumza, wakamwambia Israel wanashambulia sana. Sasa hii inakuwaje? Mbona kama maana mpaka mataifa ya Kiarabu ambao kimsingi mwanzo walikuwa hawako vizuri sana na Syria, baadaye wakawa wamerekebisha mahusiano yao, wote kwenye statement ya mawaziri na Blinken akiwepo ile ya jana, wamekemea wale mawaziri wa ile Arab League vitendo ambavyo vinafanyika na Israel. Sasa kwa nini Abu Muhammad yeye haonekani kuongea? Kwa sababu unajua yule ametoka kwenye makundi yenye msimamo mkali, Al-Qaeda, ISIS, ni watu ambao very violent, na hata kwenye kuzungumza hawazungumzi kwa upole upole kiasi hicho. Kwa maana yake kama ametoka huko amekuja upande huu wa pili, maana yake ni mtu ambaye pengine anataka compromise au anataka maelewano mazuri na Marekani. Na kuna kitu kimoja nitaka kusahau, tukumbuke pia zipo taarifa zinaonyesha wakati akipigana na majeshi ya Marekani Iraq, aliwahi kukamatwa Abu Julani, Abu Muhammad aliwahi kukamatwa akawa kwenye detention, alikaa kwa miaka, alafu baadaye akaachiwa.
Miaka 6. 6. Alikuwa anabadilishwa kambi mara huku.
Sasa wengine wanajiuliza swali kwamba nini kilitokea, na alipotoka hapo akarudi, lakini akaamua kutengeneza resistance ya tofauti na akaanza kupigana na Assad. So kuna mambo mengi, kuna wengine wako skeptical wanasema huyu anaweza akawa anatafuta namna akae, akisha kaa pale, kwa sababu ideology ambayo alikuwa nayo wakati akiwa Al-Qaeda na ISIS na akipigana Iraki ni ideology ya kwamba Syria inatakiwa iwe ni taifa ambalo kuna utekelezaji wa sharia law kama ambavyo ilivyo kwa Watalibani. Watalibani hawajawahi kukubali kwamba Afghanistan inatakiwa itawaliwe na mfumo mwingine tofauti na mfumo wa sharia. Kwa hiyo walivyoondolewa wao, walikaa porini, wamepigana huko kwenye milima ya Tora Bora, pigana sana. At the end of the day Wamarekani walivyoondoka, walivyorudi, wamerudi kwenye mfumo wao ule ambao wao ndio itikadi yao. Sasa swali linalokuja hapa, je, Abu Muhammad huyu Jolani yeye ideology zile zimeondoka au ni njia yeye kukaa kwenye kiti na wenzie, alafu akishakaa sasa anaamua sasa hapa tunakwenda kwenye msimamo wa itikadi kali? Hicho ni kitu ambacho na nafikiri ndio maana hata hii kikundi chake cha HTS kuwa designated au kutamkwa kama ni cha kigaidi na yeye mwenyewe kutamkwa kama gaidi, inawezekana ni njia ya kummonitor, yani kama kumdhibiti, kumcontrol. Inawezekana wakasema hii tutaisuspend tu, lakini hatuitoi moja kwa moja mpaka wawe na uhakika kabisa huyu mtu hawezi kwa namna yoyote kugeuka na kurudi kule ambako wao hawataki arudi. Kwa hiyo ni issue delicate sana Sky, lakini unaweza ukaona sasa hivi Marekani ndio yuko mbele kwenye kusimamia kile ambacho kinaendelea Syria. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine huwa zinaanza kitu kinaitwa kuna covert operations ambazo ni siri, alafu baadaye mtajua sasa nani ni rafiki wa mtu. Baada ya upepo, wanasema ile vumbi kutulia, unaanza kuona sasa rangi halisi ya kila mtu. Mimi kwa bayana naweza nikakwambia Urusi na Irani na Lebanon hawa na HTS hakuna mafungamano ya haraka. Na ndio maana hata ukisikiliza kwenye huu mchakato wa Syria mpya, hizi nchi tatu hazionekani kuwa kwenye hivyo vikao wala hazionekani kuwa kwenye, I think ni kikao tu cha Doha ambacho alienda Sergei Lavrov, lakini na yeye bado ana, yani hawako clear kwamba Urusi wata play part gani. Lakini Uingereza ndo kama hivyo inaonekana wameshasema Ujerumani watatoa msaada, nchi nyingine zote hizi zikiongozwa na Marekani.
Jerumani.
So in a way nafikiri hii show anayeisimamia sasa hivi na transition ambaye atakuwa na vocal na atakayesimamia kwa sehemu kubwa na kuwa na influence kubwa kwa sasa hivi naona atakuwa ni Marekani akishirikiana na Uturuki na Israel nao lazima pia kwa sehemu moja ama nyingine watashiriki.
Na hapo kwenye nani anafaidika na nini, ukikaa ukaangalia maslahi ya Marekani ni tofauti na Uturuki anachokitaka, ni tofauti na Israeli anachokitaka. Israeli anachotaka ni uhakika wa usalama wake, kwamba huyu ni jirani yangu, ana uwezo wa kunidhuru. Lakini pia hiyo labda inaweza ikawa ni mada nyingine hiyo ya Israeli kuingia kwenye kutaka maeneo zaidi, ambayo pia Smaka anaigusia sana. Lakini nani anataka nini? Tunaona kwamba pia hataki, anajua kabisa huyu atakuwa karibu na Iran, ndio hiyo hiyo inaingia kwenye usalama wa nchi ya Israel. Lakini Marekani tumewahi kuongelea, niliwahi kuisema ile Delta Crescent, kampuni ambayo imekuwa ndio inatenda ya kuchukua mafuta kule katika ile eneo la Wakurdi ambako ndio kambi za Marekani ziko kule na zilikuwa ziko muda mrefu, pamoja na kwamba utawala wa Asadi ulikuwa upo. Kwa hiyo sasa Marekani nadhani anachojaribu kukifanya sasa hivi kwa yeye kama Marekani ni kuangalia kwamba serikali mpya ikitengenezwa, kama itatengenezwa serikali mpya, kwa sababu huwezi ukatengeneza serikali ya HTS Wakurdi wasihusike. Kwa hiyo Marekani anajaribu kama kutengeneza maridhiano kwamba hata kama patakuwa pana serikali mpya, maslahi yake yasidhuriwe. Tunaona kwamba nchini Iraq sasa hivi Marekani hatakiwi, na kama wanajeshi kama sijakosea kama 2000 hivi Iraq. Na nchini Syria wanajeshi wake ni kama 6,000 hivi, wamevuka hapo
Juzi niliona sehemu kama wamesema wana majeshi kati ya 800 mpaka 900
kwa Syria.
Kule ambako wako hao Wakurdi.
Wanajeshi 800 wachache, kwa sababu ukiangalia ambako Iraq ndo yuko inactive. Iraq tunajua kwamba tayari operation ishaisha na ISIS inasemekana wamekuwa defeated, lakini yote kwa yote ana wanajeshi ambao wapo huku nchini Syria. Kwa hiyo kiujumla ukiangalia Marekani maslahi yake anataka nini, unaweza ukaona anataka assurance kwamba nyinyi bwana mkiondoka na mimi naweza nikawafanya mkawa ni taifa ambalo ni nini, ni tajiri, lina maendeleo makubwa. Kwa sababu gani? Wewe una mafuta Syria, umekuwa na vikwazo, au mafuta yako kwa sababu pamoja na kwa kule kwa Wakurdi ambako kashikilia kuna visima, bado hata huku serikali ya Assad ilipokuwepo vipo, ila si vingi. Gesi nyingi sana ilikuwa huku kwenye ile eneo la Assad ambayo ndio HTS wamechukua. Sasa ukikaa ukaangalia ile gesi sasa hivi ni bidhaa adimu, inatakiwa Ulaya. Ndo kama hivyo tunaongelea Ujerumani ambaye katoa dola bilioni 8. Wewe ujiulizi kwa nini Ujerumani amekuwa active kuliko mataifa mengine? Kwa sababu anahitaji sana nishati ya nafuu, na kama Ujerumani kafanya hivyo basi ni mataifa pia mengine ya Ulaya yote yatakuwa interested na Syria. Kwa hiyo utawezaje we Syria kuuza hivyo? Lazima sisi ndio tunashikilia masoko, tunashikilia kila kitu. Kwa hiyo lazima ucomply, ndo kama alivyosema ndugu yangu. Na pengine kama akiwa smart anaweza aka play along hivyo, lakini baadaye tu tunaweza tukamuona kafanyaje, kabadilika. Taliban wenyewe, wazee wa milima tumesema Tora Bora huko au Kandahar, jina maarufu sana Kandahar, wenyewe tunajua kabisa hawana mafuta, hawana dhahabu, hawana zile. Wale ni wazee wa opium. Kama ulikuwa unauliza soko kubwa la opium ni Taliban, kule ndo inakolimwa yani vya kutosha. Kwa hiyo kiujumla ukikaa ukaangalia mambo ni kila mmoja na Uturuki. Yeye nilisahau kusema maslahi yake. Uturuki bana, yeye amekopo kama vile anataka, hataki pia Syria iwe imara kwa sababu ana maeneo mengi tu, ana baadhi ya maeneo ambayo alichukua Syria, lakini pia Uturuki anaamini Syria baadhi ya sehemu zilikuwa zake kwa sababu wale ni wa Ottoman waliwahi kuitawala Syria. Lakini kitu kingine kwa Uturuki, anaamini wale wa Kurdi ni hatari sana na anaamini ni magaidi. Kumbuka kulikuwa kuna lile shambulizi lililofanyika Uturuki kwenye kile kiwanda cha silaha kama mwezi mmoja uliopita au siku kadhaa, wiki kadhaa. Lile shambulizi lilivyofanywa ilikuwa ni Wakurdi, na baada ya kufanya ile shambulizi Israeli alifanya mashambulizi ya anga.
Na zilitoka ndege zikaenda kushambulia sana kwa maeneo ya Wakurdi, na Wakurdi tumekuwa tunawaongelea sana, ni wengi sana, zaidi ya Wakurdi milioni 40 wakiwa wamezagaa, wapo Uturuki, wapo Syria, wapo Iran, wapo Iraq. Kwa hiyo sasa wale Wakurdi anaamini wale ni tishio kwake, na anaamini wale ni waasi. Kwa hiyo anaamini nikiendelea kubaki vile majeshi yangu mule naweza nikawadhibiti. Lakini pia Uturuki ukiangalia nataka wanasema kuna wakimbizi wengi sana wako nchini Uturuki wa kutokea Syria.
Ni kama milioni 2-3 hivi.
Ambao ni idadi kubwa sana. Naamini sasa wale nitakuwa warudi huku kwa sababu wamekuwa wanawatunza, wanawagharamia, lakini pia wakiendelea kubaki pale inakuwa si nzuri kwa usalama wao. Kwa hiyo ni maplayers wa kila mmoja na anachokitaka. Kwa hiyo kama nilivyosema, Al-Golani yule jamaa yupo kwenye situation ngumu. Ukiangalia kwa Urusi na Iran kama alivyosema Henry, hawana tena cha kuofa zaidi. Ukiangalia Urusi mwenyewe ana vikwazo. Kama ni ulinzi, hatupigani na mtu yoyote. Kwa sababu kubwa kwa Assad ilikuwa Urusi unatoa ulinzi. Sasa hivi utatupa nini? Utatuuzia mafuta yetu, utatuuzia gesi yetu, which is inamtoa kwenye ile sifa ya kuwa nanli, kuwa potential new ally. Kwa hiyo ni hivyo, naweza nikaiona hivyo.
Sawa sawa. Nipenda kupata take yako pia ya Marekani na kauli ya bwana Blinken.
Blinken. Kitu cha kwanza tufahamu, Marekani wana kauli yao maarufu sana, we don't negotiate with terrorists. Sisi hatufanyi majadiliano na magaidi. Huo ni mfumo wao na ni kauli yao na ni polisi yao ambayo inajulikana vizuri sana. Na kama tulivyosema kwamba Al-Jolani ana 10 million bounty kichwani kwake kwa mtu yote ambaye anaweza akafanikisha kukamatwa kwake. Kwa hiyo nadhani dunia nzima inajua alipo, kasoro Marekani, kasoro CIA na vikosi vyao vingine. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka dola milioni 10 anaweza akatoa taarifa kwa Marekani Jolani alipo akapata dola milioni 10, ila kwa wao hawajui, japokuwa mpaka mara ya mwisho nimeingia kwenye State Department kwenye website yao imeandikwa pale $10 million.
Nataka nikwambie kwamba ili pale alipo kama anafahamika, tutume Reaper drone kule coordinates, tumalize shughuli kama tulivyo.
Yani, yule anatakiwa akamatwe. Yani anatakiwa akamatwe. Kwa hiyo inabidi tuambie, tuwape GPS location pale Google Earth nini, tuwatumie CIA pale fast waende wakamkamate tupate. Kwa hiyo dunia nzima inajua alipo kasoro yeye, na wao wana polisi yao kwamba we do not negotiate with terrorists. Kwa hiyo unachoona hichi, hii ndo double standard, na baada tu ya kutokea sasa hivi wako tayari kujadiliana nayo, wako tayari kusaidia na wameisifia actually, na baadhi ya viongozi wao wameisifia. Lakini kilichotokea Mali baada ya mapinduzi ya kijeshi, no, hatukubali, sio sahihi, demokrasia inahitajika. Kilichotokea Burkina Faso, same thing. Kwa hiyo mnaona double standard, na watu at the end of the day, unajua unaambiwa kwamba kusoma hujui, basi hata picha huwezi ukaona. Unajua kuna vitu vingine ambavyo viko black and white. Alafu Al-Jolani anahitaji msaada kama ulivyosema pale. Wafadhili wao wakuu walikuwa ni Waturuki. Kwa nini wasiende kwa Waturuki hao wakawafadhili? Kwa nini sasa hivi wanaomba msaada kote, na wakati sapota wao wakubwa na wafadhili wao wakubwa na kila kitu? Na Mturuki nani, unajua ukiwa mtoto mzuri unapewa zawadi. Unajua ile bana, ukipasi mtihani mwanangu, na unataka nini? Baiskeli. Na kununulia baiskeli. Unataka nini? Mturuki kashaidiwa anapewa F-35 baada ya kuondolewa kwenye program ya F-35 kwa sababu ya kununua S-400 defense system. Marekani akamtoa kwenye mfumo wake, lakini sasa hivi kutokana na kwamba kapasi mtihani, kwa hiyo baiskeli yake anapewa. Kwa hiyo nimekutana na taarifa kwamba F-35 sasa hivi Mturuki atapewa. And unajua kwa sisi ambao tumekuwa tunafuatilia sana hivi vitu, yani imefikia kipindi hatushangai, ila kwa watu ambao labda ndo wanahitaji kidogo ufafanuzi zaidi, vitu viko very black and white. And Syria kwa kweli mimi kadri ninavyoitafakari, nikiangalia all possible scenarios, kuna kitu ambacho haki make sense. Yani kuna dots ambazo hazijoin. Nadhani pale kuna kitendawili kikubwa sana ambacho kimetegwa pale, ambacho muda au information mpya zitakazokuwa zinakuja zitatupa mwongozo, lakini kuna vitu vingi sana vi make sense. Yani katika kila engo nayoiangalia, Kila every possible angle na wachambuzi aina tofauti tofauti ambao wanani, bado sometimes kuna vitu ambavyo unaviona kabisa vina join natengeneza taswira, lakini upande wa Mrusi, kwa sababu Mrusi alianza kushambulia kipindi fulani afa akatulia akaacha. Of course inajulikana kuna Hezbollah walikuwa wako pale, kuna vikosi vingine vilikuwa viko pale. Bashar al-Assad kikosi chake bora kabisa kilikuwa kiko Idlib, ambaye minimum alikuwa na uwezo kuzuia at least one month, yani tuseme ndio imeshindikana, au alikuwa na uwezo wa kupambana chochote, lakini yani kuna vitu vingi sana upande wa Uturuki na jinsi alivyofanya na vikosi vyake yeye mwenyewe anajua na jeshi lake ambaye inaitwa Syria Free Army ya kaitengeneze ni proxy wake.
Na intelijensia pia ilitolewa, Al Jazeera iliripotigi hichi kitu kwamba mwezi mmoja kabla kwamba kunaweza kuwa kuna shambulizi.
Kwa hiyo kuna vitu vingi havi make sense, yani kadri yani information ninazozipata ndio inabidi nirudi nyuma, naona mwanzo. Unajua si tunavyosemaga developing story na tuna act kutokana na information tulizonazo, lakini kadri inavyokuja Vusi ambaye ni mtu ambaye namwangalia sana na napenda nani, anakwambia intelligence ni kitu gani? Intelligence ni uwezo wa kubadilisha interpretation yako kutokana na information mpya inayokuja kwako. Kwa hiyo huenda hapo nyuma ulikuwa na information fulani zikakupelekea uwe na imani fulani au itikadi fulani au taswira fulani, lakini ikaja information nyingine mpya ambayo ina contradict ile. Kwa hiyo unakaa unaiprocess alafu unaiangalia. Syria does not make sense kwangu mimi kwa kweli, let's wait and see. Lakini huyo waziri mkuu aliyeteuliwa alikuwa ni ndo almost same rank na Jolani. Alikuwa ni gaidi, alikuwa na mandevu, alikuwa anavaa kama anavaa wengine. Sasa hivi kashakuwa rebranded, kashapigwa sana kashapigwa, unaona zile video za scrub zile, pigwa sana scrub, anang'aa sasa hivi misuti.
Wanapiga misuti tu sasa hivi.
Ila kuna vitu alafu unajua kuna kitendawili pia cha Arab countries. Saudia wana maslahi yao pale, Qatar wana maslahi yao pale, Imarat wana maslahi yao. Unajua vita vya Sudan, Imarat anahusika sana, UAE. Yes. Umeona? Nani Libya kule katika zile pande mbili ambazo zinapigana, Imarati anahusika pale. Kwa hiyo kuna lot of factors ambazo kwa kweli ni kitendawili and hai make sense Mrusi kurudi nyuma kirahisi rahisi, na ile sehemu ni muhimu sana kwake kwa sababu ya kulinda maslahi yake. Zikitoka bomba mbili za kutoka Saudia na moja ya kutoka Qatar zikapita pale zikafika kwa Mturuki zikaenda kule, atakuwa kwa kiasi kikubwa sana kiuchumi amekatwa sana miguu. Yani kuna lot of things ambavyo have make sense. Yani kwa sasa hivi mimi inabidi nirudi nyuma nisubiri nione mambo yatakavyo play out. Ila
Wale ndio kuongeza
Nilisema kabla hatuja off mic hapa, kabla hatuja record, nikamwambia hii issue ya Syria haitaki mtu awe conclusive. Yani moja kwa moja tu uwe una jump to conclusions, yani unafikia muafaka. Ni issue ambayo kama ndugu yangu kuna kauli alisema nikatabasamu, anasema yani kila dot ikijoin hazijui zinagoma hazijoiniki.
zinagoma.
Yani ni issue ambayo ukikaa yeah, yani kuna players mzee, yani ukikaa ukaangalia huyu, yani kuna angles nyingi sana zinakuja zina add up.
Mapema sana. Mapema sana.
Kwa hiyo ni issue ambayo nadhani
kuna baadhi za watu ambao zinaeleweka. Mfano ya Israeli ya kwake inaeleweka, analinda maslahi yake, ana destroy, kafurahi imetoka na nini, kachukua maeneo Golan Heights, kaongeza mengine, kuna mengine atayachukua eneo lake yeye inajulikana, pamoja na kuzuia ile supply route yani, ila kuna adha vingine ambavyo muda inabidi tusubiri muda.
Shida mimi nachokiona tu kwa mtazamo wangu, tunasema ni jambo very delicate. Yani Syria ni eneo limekuwa delicate mno. Sasa sijui nitumie Kiswahili gani, lakini yani ni sehemu ambayo kuna mambo mengi ambayo moja, yani kuna mwingiliano wa mambo let's say labda zaidi ya 5 au 10. Halafu yanategemeana, yani moja tu linaweza likatibuka likaharibu mambo mengine mengi question, kwa sababu nchi yenyewe kwanza hata kabla hawa HTS hawajaichukua ina makundi, yani kuna makundi zaidi ya pengine yanaweza yakafika hata 7 active.
Badilisha equation nzima.
hata 50 tu.
Yani active yale makubwa ambayo ni active, na haya yana control, sio kwamba tu yapo yanadhibiti maeneo. Wale wa Kurdi wao wamekubali bendera mpya hizi ambazo zina alama ya nyota katikati kuzipandishwa.
Na kijani wanaitwa nyekundu.
Nyekundu ipo.
Rangi gani imetolewa ikaingia kijani?
Naona yani kuna namna, naona mi zile nyota nyota zile ndo nilikuwa sijui kama zipo, lakini wamekubali kwenye sehemu zao the new na ile the old one.
Labda Sky anaweza akatusaidia the new nani.
Alafu wakati Henry unaendelea au Wakurdi yani kusemea bendera tena umetrigger, yani sije ikaletwa tena jambo la kuwa tena Wakurdi wakapewa nchi.
Unaona?
Kumbuka ile idea ya Kurdistan imekuwa inaongelewa muda mrefu sana.
Ndio hayo tunasema kuna mambo mengi mno. Sasa Wakurdi, I mean, wamekubali,
Na hii ya zamani, kwa hiyo wametoa hii, wameweka nyota zake za kijani, hii
wameweka hiyo na ina rangi nyekundu. Yes. Kwa hiyo wameitoa hii ambayo ilikuwa ina nyekundu, nyeusi na nyeupe, afu nyota za kijani mbili. Wameweka ile nyingine na kijani, katikati nyeupe, nyota za nyekundu tatu na nyeusi.
kundu.
Kwa hiyo hii ndio bendera yao sasa mpya.
Mpya.
Sasa Wakurdi kwenye maeneo yao, nafikiri kaskazini huko ambako wanapakana na Uturuki na magharibi, wamepandisha, wamekubali kupandisha juu bendera hii ambayo HTS wame unveil kama bendera mpya, ambao ni kama wao wanaonyesha kwamba ni salvation, wamepata kama uhuru mpya fulani kutoka kwenye regime ya kina Assad.
Kaskazini magharibi
Na hicho ulichokisema kwamba sio bahati mbaya, ina maana walishaandaa mpaka bendera.
Sasa
Ndio hicho alichokosema Henry kwamba msione kwamba vitu vimetokea tokea tu.
ndio maana yake. Kwa hiyo hawa wako, lakini kuna ISIS. Sasa hapa kinachotokea, Marekani na mataifa mengine na wa Turkey wanasema inabidi sasa tushirikiane, ISIS wasije wakapata nguvu. Lakini ISIS yapo maeneo ambayo wanayadhibiti. Huyu ameshafanya kazi na Al-Qaeda na ameshafanya kazi na ISIS. Amini huyo Al-Jolani.
Ajaulani.
Kuna makundi tena mengine. Kwa mfano hao Wakurdi. Wakurdi Uturuki wana shida nao kwa sababu kiasili wale wanaonekana ni wa Uturuki, lakini wamekimbilia huku kwa sababu Uturuki hawatakiwi. Kwa hiyo hawa sio wa Syria. Yaani manake Msyria mwenyewe akimwangalia yule Mkurdi hamuoni kama ni mtu wa pale. Sasa utakapotengeneza serikali ukampa madaraka huyu serikali ya Wasiria, somewhere somehow, ndio maana nimesema ni jambo liko very delicate. Somewhere somehow wanaweza haya makundi, kwa sababu sasa hivi si wanasubiri mimi kwenye hiyo serikali mpya nitapata kitu gani? Kama mtu hataridhika, manake na jeshi ndo kama hivyo limeshavunjwa vunjwa. Ina maana kutakuwa kuna makundi kama ilivyo Libya. Libya kuna makundi, yani jeshi halipo, halina nguvu yoyote. Kuna watu wana makundi
Kila mtu ana jeshi lake la serikali.
yani kila mtu ana mbabe, wanasema wale wababe wa kivita. Yani kuna mbabe wa kivita ana watu wake, anawalipa yeye, warlords wale ambao yeye ndo anawamiliki, anawalipa kila kitu.
Warlords.
Sasa my worry ni kwamba watawezaje kuwashusha silaha hawa wapiganaji wote wa hivi vikundi vyote, halafu wawalete, wawafanye wa incorporate kwenye jeshi moja lenye discipline moja ambalo litafuata komandi moja, kwa sababu bado ni kama watu wanavizia, wanaangalia itakuwaje. Kwa hiyo kama mlivyosema, ni story ambayo inaendelea, lakini mimi ninaona kuna wakati mgumu sana Syria kuliko Libya. Kama Libya imeshindikana kwa mazingira tu ambayo iko nayo, ambapo si nchi nyingi sana zina interest nyingi.
hapo kuna faction nyingi
Wao interest yao walikuwa ni wa kumtoa Gaddafi.
Gaddafi.
Wakishamtoa Gaddafi waje watawale wengine, sio Gaddafi. Of course mafuta watayahitaji, lakini that is obvious without necessarily kuwa na nchi nyingine nyingi zenye interest ukiwatoa Marekani labda kwenye hilo. Sasa hapa hata hawa mnaosema kwamba wametoka, kwa sababu Hezbollah bado wana nguvu na wako kwenye mpaka na Syria. Kwa hiyo hata Hezbollah wanaweza wakapose, tunasema vitisho au threat kwa hawa.
kaingia
Hezbollah wana mahusiano bado na Irani, ni ironclad nasema, ndio yale mahusiano ya chuma kama Biden anavyoambiaga Israeli pamoja na South Korea.
Israel.
So Iran na yeye, kwa sababu kubadilisha marafiki na maadui wakati mwingine ni karata tu. Leo hii makundi ambayo yakiingia kwenye uhasama na HTS ikitokea, maana yake Irani anaweza akawa tayari kuyaam, yani kuyapa silaha hayo makundi. Kwa hiyo maana yake tayari tena patakuwa pana shida. So ni mgogoro ambao ni wa aina yake. Yani ni mgogoro wa aina yake kweli kweli.
Maslahi mengi sana, nchi nyingi sana, na kwa bahati mbaya nimewasikia wanazungumza kwamba Wasiria wapewe fursa ya kuamua mustakabali wa Syria yao, lakini hicho ni kiini macho. Wasiria hawataweza kuamua jambo la Syria peke yao, kwa sababu kuna nchi nyingi zina maslahi mengi pale.
Na hapo hapo Henry, ukikaa ukaangalia, ndio maana nilisema mwanzo nikasema kwamba hii itategemea mwenyewe Al-Golani ata play vipi yani na hizi pande zote.
Yes.
Yupo kwenye situation moja ngumu sana, ndio maana ukimwangalia statement zake sasa hivi ni anakuwa makini sana, japokuwa Marekani wa Marekani na amekuwa anawapa wanachokitaka, japokuwa unaangalia kama Marekani walikuwa question hiyo sijui ya terrorist kwamba we bwana huyu mna kwa nini muongee na terrorist?
Very diplomatic.
Yeye mwenyewe akawa anaongea, mimi sawa ni terrorist, lakini mimi HTS haijawahi kufanya hayo mambo, umeona sijui, lakini uliwahi kuwa karibu nao watu, tukasema ndio maana tulideny tukatoka, na sio tu kutoka, tukawa tunapigana nao. Kwa hiyo kama nilivyosema mimi mwanzo, mimi yani atakaye, yani kama ni kiongozi mzuri tutamuona hapa aweze kuwaunganisha haya makundi ambayo yamegawanyika, na of course jamaa ukifuatilia tangu yupo kule Idlib alikuwa tayari ameshaanza michakato. Kuna wale Madruz, kwa sababu minorities ziko ni nyingi, kunao Madruz inavyosemeka alipeleka paka maji huko kwa Madruz, ni nje kabisa, wapo karibu Madruz na Golani, ni jamii ndogo, lakini aliwapromi, yani ni mtu ambaye inasemekana pia ni diplomatic.
Ni nyingi. Of course amefanikiwa pale Idlib. Ni deal broker.
Yes,
Kwa sababu you are right, hata hii HTS ilitengenezwa baada ya baadhi ya fraction, rebel fractions kadhaa nyingi tu kukubali kushirikiana na yeye na kutengeneza hii kitu.
makundi 7.
Sasa issue ni kwamba kuunganisha vikundi hivi sio, yani it's not, inaweza ikawa ni kazi lakini sio kazi kubwa. Issue ni kubalance interest za nchi nyingi. Hata hizi nimerudia, Urusi, Irani na Lebanoni. Sasa hivi zinaonekana kama they are out of the game. Lakini kama unafuatilia mambo mazuri vizuri, haiwezekani wakawa tu out of the game kirahisi kiasi hicho. Wanaijua Syria, wana network kubwa Syria, possibly wana watu wao ambao wamejicamouflage ndani ya humo humo HTS au wapi, ambao wanafanya nao kazi wao. Kwa hiyo na wao bado wana maslahi yao pale. So jamaa ana challenge kubwa sana, na kama kweli atafanikiwa kubalance hizi interest nyingi hizi kwa pamoja, atakuwa basi ni Trump amepewa hii nini Times Persons of the Year, wamempa kwamba
Kiongozi
Yeah.
sasa bwana Al-Jolani na yeye anaweza akawa mtu ile wa dunia in the next 2 years or 3.
Tutamuona au most influential people, watu wanaoshawishi duniani.
Yes, most influential person of the duniani.
Nadhani duniani atakuwa ni kama anavyosema moja ya viongozi ambao alafu yes kabisa, na atakuwa ameaccomplish, yani kama ataweza kuiunganisha Syria atakuwa ameaccomplish kitu kikubwa sana.
Ambaye ametoka kuwa gaidi mpaka kufanya kazi na watu ambao hawafanyagi kazi na magaidi. Yeah, it's not easy. Yeah.
Ukawa umegusia issue ya ISIS, sababu pekee ya Marekani kuwepo Syria na Iraq ni ISIS. ISIS ambao inavyosemekana walishadhibitiwa tangu mwaka 2014, maana alitoka yes
Trump anasema aliwa defeat. Kila akiongea anasema "I defeated ISIS."
ISIS of course wamepungua sana operation yao.
Wamewapunguza nguvu, lakini sio kwamba they are totally defeated.
Kuna maeneo baadhi wapo, lakini ukiangalia kule kwa Kurdi peke yake kuna wafungwa wa ISIS inavyosemekana zaidi ya 9,000 ambao wapo kule, na wasiwasi ndio huo kwamba sasa Marekani sijui labda akiondoka ghafla au labda kipindi kama hiki, yani ISIS ndio sababu ya Marekani kuweza kuendelea kuwepo. Ndio maana zikaanza tetesi hapa kwamba inawezekana kukawa kuna resurgence ya ISIS, yani ISIS ikafanyaje, ikafufuka upya. Lakini mimi nadhani huyu jamaa anawajua vizuri ISIS, ndio akasema kama ni password ya tatizo la Syria, kama itaendelea kuwa katika shida ambazo imekuwepo, basi ni huyu Al-Golani, huyu kiongozi mpya. Kama naye atakuwa tyrant kama walivyokuwa wengine, sawa. Lakini ukikaa ukaangalia Syria kama Syria, mimi binafsi yangu ukiniambia sijui Syria itakuwa na hali mbaya zaidi, yani naona wameishi maisha magumu vibaya mno. Kwa hiyo sidhani, yani either tu waendelee kuishi hayo maisha magumu au huyu jamaa aifungue nchi angalau kwa hiyo miaka kadhaa na nini, tutaona sasa nchi ataifungua kwa mfumo gani, kuwa ni pro western kabisa kama ambavyo tunaona Saudi Arabia inakuwa, au awe in balance. Sasa hiyo inakuwa ni kwa kiongozi mwenyewe, ana falsafa gani ndani ya kichwa chake anayoifikiria. Yep.
Hapo kwa kuongezea tu, yani Jolani Is another Zelensky.
Simama.
Ni mtu ambaye anajua akipewa script anajua kuitumia inavyotakiwa. Zelensky sikatoka alikuwa ni actor. Katengenezwa script, kaekwa mpaka sasa hivi anaonekana ni kiongozi, wengine wanamchukulia shujaa, wengine wanamchukulia. Jolani is the same thing. Yani unajua mimi mpaka leo hii mimi nashindwa kuelewa watu wanapoamini hii notion ya kwamba ISIS ni tishio na nini. Waliotengeneza ndio hao hao kwa kauli yake Trump na watu wengine ambao washai kuongea kwamba ISIS ilitengenezwa na serikali ya Marekani na CIA, which means wao ndo wanawapa silaha, wao ndo wanawapa training, wao ndo wanawapa vifaa, wanawapa ma Land Cruiser mapya, mamkonga and everything. Kwa hiyo wao ndo wanaicontrol. Wakiona kwamba sasa hivi ina maslahi, utashangaa imeibuka kwamba Syria ISIS wameibuka. So Marekani kama kawaida yetu ambao ndo Rambo wa dunia, tuje tuiokoe, inabidi tuje na vikosi vyetu Syria tuokoe. Na sasa hivi kisingizio kikubwa cha dunia nzima, si walikuwa na kambi Mali kwa sababu gani ya kupambana na ugaidi? Walikuwa na kambi Chad kwa sababu gani? Kupambana na ugaidi ambao wameondoshwa juzi kati. Same thing Nigeria na nchi zingine zingine. Wao siku zote ni nini? Ugaidi. Afghanistan ugaidi. Yani so ugaidi ndo kisingizio chao ambazo wao ndo wanajitengeneza. Alafu katika kabila ambalo linanisikitisha sana mimi ni Wakurdi. Kurdi wamekuwa wametumiwa almost 20-30 years. Walivyokuwa Iraq, kuna kaeneo fulani kalitengwa kule kakaikiwa no fly zone, Saddam haruhusiwi kuwashambulia nini, wakatumika. Walivyomdondosha, Marekani ikashirikiana na unajua huwezi kuamini, lakini nakwambia Marekani ilishirikiana na Mashia wa Iraq kwenda kuwashambulia Wakurdi, kwa sababu Wakurdi baada ya kudondoshwa na Saddam na waliahidiwa eneo lao na kila kitu, na walipewa silaha kipindi kile, wakaona Saddam kadondoka, sasa sisi tukamate eneo letu, na wakataka kuwa na kuanza kuassert power yake. Marekani ikashirikiana. Unajua CIA wanakwambia we don't pick sides, we're always on the gray, tunaangalia ni mtu gani ambaye ana maslahi na sisi. Kwa hiyo wakashirikiana, wametumika wewe, sasa hivi wanatumika tena Syria, hawatokuja kupewa nchi yao, kwa sababu the moment ukiwapa nchi yao hawana haja ya kupigana tena, kwa sababu walichokuwa anachokitaka wao nini ni maeneo yao, ila watakuwa wanapewa kasehemu ambako kakuonjeshwa, waone kwamba okay, na sisi kuna matumaini, wataendelea kutumika as long as ile Big G inatoa ladha, wataendelea kuna. Ila kama nilivyosema ni kitendawili kikubwa sana, na baadhi ya maanalysts wanasema kwamba huu ni mtego ambao wameutega Putin na wenzio, utabackfire kwa nani? Ila I can see siku si nyingi. And by the way, kuna taarifa ambayo nimekutana nayo, kuna baadhi ya battalion za ki Syria, wanajeshi wa Syria wamejikusanya sehemu, wakasema sisi hatutoacha kupigania Syria yetu, na japokuwa Asadi katusaliti kaondoka, lakini sisi, kwa hiyo inasemekana kuna kikosi katika kikosi cha Syria wame fall back kwa ajili sehemu ya kwenda kujipanga waanze kupambania Syria yao. Ila very soon haya makundi yakishaanza kushindana shindana yenyewe kwa yenyewe, utashangaa hao wenyewe wanamfuata Mrusi, bana tusaidie kwa sababu watu fulani wana nani, au wao utawashangaa wanamfuata Muirani na wengineo. So ni kitendawili ambacho let's wait and see kitu gani kitakachotokea.
So kuna taarifa hii ya Israel ambapo serikali yake imeidhinisha kwa kauli moja mpango uliowasilishwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa kuendeleza ukuaji wa idadi ya watu katika Golan Heights. Mpango huo, kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, unalenga kuongeza mara mbili idadi ya Waisrael wanaoishi katika maeneo ya Syria yanayokaliwa kufuatia maendeleo yanayoendelea nchini Syria. Taarifa hiyo ilisema mpango huo ambao umepewa ufadhili wa shekel milioni 40, zaidi ya dola milioni 11, unalenga kuimarisha makazi ya Waisrael yakiwemo Katzrin kwa kuwekeza katika sekta kama elimu na nishati mbadala pamoja na kuanzisha kijiji cha wanafunzi. Bwana Syria huyo anataka, Israel anataka aongeze.
Israel.
Hiyo ina maana gani?
Kwa hiyo mmeitoa kwa Asadi, mmeenda kumpa mshikaji.
Nilikuwa namsikiliza kiongozi wa kundi la Hezbollah leo akasema, akawa anaionya serikali mpya inayokuja ya Syria kwamba mnatakiwa kujiandaa na kuwa makini. Yeye akasema na the enemy expansionist behavior, yani kwamba Israeli, yani ndani ya maisha yake Anapenda kuexpand. Yani yeye
Ndo hulka yake yani.
hicho ndo kitu jambo lake. Na
Na kisingizio kikubwa huwa anatumia ni security.
kwa hiyo akasema huwa anakuja anasema oh, ulinzi na nini temporal, kwa sababu Golan Heights pia alizishikilia siku nyingi toka kwenye ile, akasema bwana hapa kwa sababu ya mapigano ya zile nchi za Kiarabu nimekaa hapa kujitetea, lakini sasa hivi anafanyaje? Anaendeleza. Na Golan Heights
Nasema aliochukua ni more strategic kushinda hata Golan Heights. Milima ile milima ya
Golan Heights ni kama tayari imeshaondoka, yani hiyo ni siku nyingi, kwa sababu kweli kuna population ya nani, hata Syria wenyewe naona walishaacha kuidaidai au kuing'ang'ania au kupigana na Israeli for it, walishaacha.
Yaani
So hiki kinachofanyika kwa Israel, unajua sasa ndio hiyo wakina Netanyahu wao wanaamini hiyo, yani deep down wanaamini ukiondoa resolution za Umoja wa Mataifa na mipaka ambayo iliwekwa kipindi hicho, wao wanaamini yale maeneo wao wana haki nayo. Kwa hiyo hiki wanachokifanya wana haki nacho, lakini of course mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo kwa hoja ya usalama na ulinzi. Sasa hivi wamekamata ile, kulikuwa kuna buffer zone tunasema kati ya Syria na Israel ambayo ilikubalika nafikiri kwenye vita ya miaka ya 70 na kitu, walikuwa wamekubaliana bana, hii sasa itakuwa ndo buffer zone, nyinyi mkae huku sisi huku.
76
ya
Sasa lile eneo la buffer zone wamelichukua. Ukiachana na buffer zone, kuna military posts ambazo wanajeshi wa Syria walikuwa wanakaa chini ya serikali ya Assad, si wameondoka?
zote wa Syria lamba zote.
Kwa hiyo na zenyewe zote wamezizuia. Kwa hiyo wameingia kabisa, yani wako ndani. Ndio maana nasema Jolani ana kazi nzito, kwa sababu Israel hataondoka kwenye hayo maeneo kirahisi, kwa sababu atakuwa atamwambia bado haujatulia. Mwaka wa kwanza sema bado hauja control, na unaweza ukapigishwa shoti kule, sijui umenielewa? Yani inapigishwa shoti kule, alafu anakuambia si unaona kule kinachoendelea na wale jamaa, mi hapa siwezi kutoka kirahisi, nalinda maslahi yangu. Kwa hiyo huu mgogoro Syria imeshaingia kwenye, unajua ni kama unaweza ukarudi nyuma, ni kama miaka ya 1884 85 kwenye scramble, yani jinsi ambavyo walikuwa wanaliangalia bara la Afrika, yani jinsi nchi za Ulaya, yani interest zilivyokuwa mpaka inafika sehemu bwana wewe huku, wewe chukua kipande hiki.
SNS jana.
Syria kuna interest nyingi sana, yani bora hata ingekuwa ni nchi moja tu, lakini hizi nchi zaidi ya tano zote zina maslahi na kinachoendelea pale itamfanya maisha yawe magumu sana kwa huyu jamaa.
Yes.
Yani kwa sababu ukicompromise sana watu wako pia watakuona you are not a leader. Yani kama huwezi kutetea mipaka ya nchi, sio tabia ya kiongozi madhubuti na mzalendo. Ndio maana nchi zinagombaniaga hata kama ni senti hatua moja. Haiwezekani mtu ukakubali kuiachia. Kwa hiyo kuna muda itabidi pia kuwascare maadui kwamba mimi niko diplomatic, lakini mkini squeeze sana I can be, yani naweza nikawa mtata. Sasa how do you strike that? Ukijichanganya tena una justify zaidi, unasema unaona sasa hapa hakuna usalama, sitoki. Kwa hiyo jamaa yuko kwenye very, tunasema he is between the hard place and the rock.
Rock.
Yani yuko kati ya jiwe na sehemu ngumu, ndipo alipo jamaa.
na hilo eneo la Golani ukiliangalia lina ukubwa wa square mita 1200. Square mita 1200, square kilomita 1200 ni sawasawa na marefu ya kilomita 120. Kilomita ni 120, unaona ni nyingi sana. Mapana ya kilomita 10. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, au kama ni marefu ya kilomita, au kama ni ya hivyo, kipiga hapo inaleta 1200
Yeah.
Yaani kurahisisha eneo alilochukua sasa hivi Israeli ni sawa sawa na eneo la Gaza.
kilomita.
Zimekaribiana.
Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Sasa walichokifanya watu wasichokijua, pale palikuwa pana fence ipo, na eneo la Golani walilichukua kwenye vita vya siku 6 vya mwaka 1967.
Yeah.
Baadaye Syria alivyojipanga, alivyoingia babake Asadi mwaka 70 kama sijakosea, baadaye akataka walirudishe tena lile eneo miaka ya 70 na ngapi, kama 78 kama sijakosea. Baada ya kutaka kurudisha sasa, ikabidi hao watu wawekwe mezani wakubaliane, ndio ikatengenezwa eneo la DMZ, Demilitarized Zone. Yani hiyo ni kama buffer zone kwamba bwana hapa asisogee mtu, na ni maeneo yapo kwa mujibu wa UN, ikiwemo ile ya North Korea kule ambayo iko walipatanishwa wakaambiwa ili eneo sio la mtu, Ili eneo hapa mtu atakiwa ingie, ndio nyie linawatenganisha ili kuepusha ile clashes, kwa sababu nyie nchi nyingine zinaweza zikawa na mpaka, we Kenya una mpaka wako, mimi tukashare, wewe una wanajeshi wako na mimi na wanajeshi wangu, lakini nyie ni kama ni mahasimu sana, inabidi tuwaache, tuwapeni eneo la
Clashes zile direct. Liwekwa eneo la wazi kubwa, alafu huyu aanzie kilomita labda 100 kule na wewe huku.
100
Kwa hiyo there is no way hapo katikati mtakutana.
Mnakutana.
mtakutana.
Sawa, so kuna tahariri hapa kutoka kwa correspondent wa Al Jazeera anaitwa Nur Odeh kuhusiana na issue ya Golani Heights. Anasema Golani ni ardhi ya Syria na ilikaliwa na Israel mwaka 67 pamoja na Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na anaelezea tu background. Anasema mnamo mwaka 2019 Donald Trump alipokuwa ikulu ya Marekani alitambua mamlaka ya Israel juu ya Golan Heights sawa na alivyofanya kuhusu mashariki mwa Jerusalem, sio?
Jerusalem.
Hatua hiyo ilisababisha hasira na ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Hata hivyo, hili halina maana yoyote kwa sheria za kimataifa, lakini Netanyahu aliitumia kwa manufaa yake ya kisiasa. Kile ambacho Israel imekuwa ikifanya katika uwanda wa Golani au Golan Heights ni kuwazuia Wasiria kujenga katika jamii zao wenyewe, kuchukua ardhi kwa nguvu, kujenga makazi ya walowezi, na sasa wanataka kuongeza mara mbili makazi hayo. Kwa nini? Kwa sababu Trump anatarajiwa kurejea madarakani na Netanyahu anataka kupanua udhibiti wa Israel juu ya hiyo Golan Heights na kuhakikisha unakuwa wa kudumu. Pia ametiwa moyo na utawala wa Biden ambao haukubadilisha sera Trump kuhusu uwanda ama hiyo sehemu ya Golan. Kwa hiyo anachojaribu kusema mwandishi huyu ni kwamba sasa hivi Netanyahu ana kiburi kwa sababu anajua Trump atamkingia kifua.
Zaidi. Akija anapitisha na yule
Yeah,
Yeah.
kwamba na yule ulochukua nayo ya kwenu.
alafu
Kwenye ile makala ya Syria ile nani, kuna makala niliweka, Netanyahu katoa kabisa kauli kasema Golan Heights zitabakia ya Israel for eternity, kwa milele na milele na milele.
eternity.
Alafu kitu kingine watu wanatakiwa jua kuhusu HTS na majeshi yake, asilimia kubwa almost 90 ya wanajeshi ambao wako katika HTS, ambao miongoni mwao asili yao ndo ISIS inaenda kule, ni mercenaries, ni wanajeshi wa kukodi ambao wengi wametoka Dagestan, wametoka Kurdistan, wametoka Afghanistan, wengine wametoka Pakistan, sio wa Syria. Ile HTS unaiona asilimia kubwa, ukiacha baadhi ya viongozi wao kama Ahmed Assara ambao anajulikana na Jolani, wengi ni, kwa hiyo hawajali, yani wao si wanalipwa, hawajali mtapigana na nani, nani anachukua nini, nini anachukua nini. Ndio maana hawawezi hata wakipewa amri na mabosi zao wenye kuwalipa ndo wataenda. Sasa ikiwa mabosi wenye kulipwa ndo hao hao ambao wanachezesha mchezo, so tusitegemee chochote cha maana ambacho tukione kutoka kwao.
Speaking of Netanyahu, tulikuwa tunaongelea kwamba Netanyahu of course alikuwa na kesi juzi kasimama mahakamani kama sijakosea last Monday ya mashtaka ambayo ni ya ufisadi, mashtaka hayo kama matatu: ubadhilifu, udanganyifu, nadhani kwenye ile taarifa kuhusiana na kilichotokea zile document kwamba kusemekana kwamba walidanganya, alipewa taarifa lile shambulizi la Hamas.
Yeah, ya ufisadi.
Sasa tumekuwa tukiongelea kwamba huyu bwana anatakiwa awape kitu kikubwa sana Waisraeli ili wasimle kichwa chake, na pengine kitu ambacho kilikuwa kinatengenezwa ni maeneo zaidi, kwa sababu tatizo kubwa la Waisraeli ni kama Marekani, Donald Trump kuhusu vikwazo vya China. Rais yeyote, yani ukija na vikwazo vya China wewe utapata una asilimia nyingi sana za kupata kura. Ndio maana Donald Trump ni anti-China, anti-China. Kwa hiyo siasa za Israeli, ukija na sera ya kwamba utatanua eneo bwana, huku West Bank nyie jengeni tu, kwa sababu West Bank ni ya Palestina, lakini Israeli si amekuwa anajenga, ana masettlers kule wanajenga Golani Heights hivyo hivyo. Sasa mambo kama haya kwake yeye Netanyahu yanampa credit kubwa sana ya kisiasa kwa wale masetla. Wewe angalia tu ile issue ya Gaza, kile kikao ambacho kilihudhuriwa na nani yule? Alikuwa ni kikao cha kuigawanya ile Gaza nusu, kile kilihudhuriwa na
Ben Gvir.
Ben Gvir, yes, Ben Gvir. Kile kikao kaangalia wale masetla walikopo wa kutosha, wameenda kule wanadiscuss wagawane ile Gaza nusu. Yani ile watu washaamua ikatwe, na mara panapigwa sana kule kwamba nyie ondokeni huku. Panapigwa yani na pamezuiliwa, hamna kinachoingia, hamna kinachotoka. Kwa hiyo hapa palipokatwa hizo kilomita, maana wameshavuka kwenye fence, wameenda kilomita zaidi. Na kinachonisikitisha, wapo karibu sana na Damascus. Ukikaa ukaangalia jiografia na ramani, Unaona Damascus yani ni karibu sana. Sasa kama ni karibu na Damascus pale, alafu yani ule ndo mji mkuu, kuna nini tena? Inakuwa ni maybe huko in future na watatakiwa wa relocate capital city. Lakini kitu kingine kinachosikitisha kwa wale wapenzi wa historia, Damascus, ukiongelea Aleppo, ukiongelea ule mji wa pembeni wa unaofuatia na Damascus uliodondoka, nimeusahau kidogo, inaitwa Pilnini sijui, unafuatia ile ni miji mikongwe mzee.
Kwanza.
Yaani ukija kwenye history, ancient cities, Aleppo, Damascus ni miji ambayo ina historia kubwa sana na ni watu ambao tunasema wana civilization kama utakavyoongelea Waajemi, Persians. Kwa hiyo ni nanili kubwa sana, na ndio maana unasema hata kwenye Islam, kwenye Uislamu unavyoongelea mji wa Syria una historia kubwa sana, ulikuwa gateway ya kwenda Maka. Kwa hiyo kiujumla Damascus ipo kwenye situation ngumu sana kwa hii incursion. Yaani unaona kabisa huyu kama kasogea hivi, hii Damascus nayo itakuja ibebwe tu siku moja.
So umesema Trump, actually Trump amemwalika Xi Jinping kwenye uapisho wake. So pengine itakuwa na vibe tofauti na vikwazo vya China.
Alafu mwamba naye kachomoa kwa ninavyojua.
Hatoenda, hawezi kwenda.
Amechomoa.
Wewe unawekea vikwazo 100% alafu unaniita
Hawezi kwenda.
No,
yani.
Hawezi kwenda.
Trump is in a way is anyway, tusibadilishe mjadala. Lakini anafanya vitu, sijui niseme yuko smart, yani anakutisha alafu kuna muda kuna kitu anakitaka, yani kwamba niko okay, tunaweza tukaongea tukawa fresh.
Mjanja.
Manake amemsifia sifia sana wiki iliyopita Xi. Lakini kinamna gani tena akiona apate anachokitaka anaamka tena anampiga. Kwa hiyo I think ni typical Trump behavior.
Okay, sawa. So I think tumeongea vya kutosha, tusubirie tuone maendeleo kwa sababu hii ni developing story, kuna vitu vingi vinaendelea. Je, Syria ndio imepona kabisa na Jolani Al-Jolani ambaye tumemzungumzia hapa, kiongozi wa HTS, vipi waziri mkuu, challenge zake zitakuwaje? Na wananchi wameanza kurejea wengi. Je, kutakuwa na utulivu kweli na Syria, I mean Israel anavyoendelea na mashambulizi yake? Tumesikia mambo ya Golani hapa. Vipi vipya vitatokea katika hizi wiki zinazofuatia? So haya yote tutakujuza, na kama kawaida kwenye GPS nadhani Syria kwa kipindi kirefu haiwezi kuepeka tena kwa sababu ya kuendelea kubadilika na vitu vingi vipya kutokea. Frederick Bundala nilikuwa na Asma Henry pamoja na Ali Masubi. Hadi wakati mwingine tena tusema asante, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.